Naomba unisamehe.
Mm.
Mke wangu naomba tuanze kutengeneza. Mke wangu naomba tufungue ukurasa mpya. Ningependa zaidi kwa wale walioko kwenye ndoa waitumie siku kama hii kwa ajili ya kuweza kuombana msamaha, kwa ajili ya kuweza kutengeneza zile tofauti zao walizokuwa nazo baina ya mke na mme.
Mm. Mhm.
Lakini pia kwa wale ambao pia hawajaingia kwenye ndoa, ingekuwa ni sehemu nzuri sana ya wao pia kwenda hata kwa wazazi kutambulishana, kupeleka mahari, yani na ikiwezekana na kufunga ndoa moja kwa moja.
Mm. Ah. Mm.
Ingependeza sana, yani ingeleta picha nzuri sana, na hapa ndipo tungeweza kumuenzi muasisi wetu Padre Valentine kabisa.
Mm.
Tofauti na namna ambavyo jamii wanaichukua kwamba leo gesti nyingi zitajaa sana, leo baa nyingi zitajaa sana, ni kitu ambacho ni kinyume kabisa na hii siku ya wapendanao.
Mm. Pengine wale ambao ni vibaya kwa wale ambao kama leo umesema wanakusudia wajaze gesti.
Mm,
Kuna ambao siku kama leo wanatoa zawadi ya maua na zawadi zingine mbalimbali kwenye kumtumia mtu ujumbe.
mm, mm.
Hizo ni hivyo vitu, kumtumia mtu ujumbe, kumpa mtu zawadi, ni vitu ambavyo tunasema vinaweza vinaleta maana kwenye siku kama ya leo.
Naweza nikasema pia vinaleta maana kiasi fulani, kwa sababu mtu anapokuwa amepokea ua, amepokea kadi, anaona kabisa kwamba umemthamini, anaona kwamba umemkumbuka.
Mm, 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 mm,
Japokuwa huwa ninapenda kuwakumbusha sana sana wale ambao kwenye ndoa, isiwe siku kama hii ndio unaonyesha mapenzi kwa mke wako, bali hata kama ni maua, hata kama ni kuomba msamaha, iwe ni sehemu katika maisha yenu.
Mm. Yeah.
mm.
Yaani iwe ni kila.
Msisubiri.